Wasiomwelewa, wakawekwa wachache waliomuelewa. Biblia inasema wale tu waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Hawa ndio wakina Masanja, ndio wewe uliyeketi mahali hapa. Pigia Yesu makofi yenye afya. Haleluya. Uko wakati mwana wa Mungu unalia, vitu havijakaa sawa. Uko wakati watu wanakukadiria, wanajiuliza wokovu wako uko wapi? Mbona umeokoka miaka mingi, vitu haviendi? Umeokoka miaka mingi, una watoto kwenye ndoa. Umeokoka miaka mingi, una biashara, una huduma, unajiita mchungaji. Wewe ni mlokole wa namna gani? Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 18 mstari wa 4, Biblia inasema kile chombo kilichokuwa kinatengenezwa kiliharibika katikati ya mikono ya mfinyanzi, sio katikati ya mikono ya shetani. Maana yake kama kiliharibika kwenye mikono ya mfinyanzi, bado kiko salama, kwa sababu sio shetani aliyekipiga, kiliharibika. Sema amen. Kuna mtu aelewi kile nasema. Vitu havijakaa sawa sawa, sio kwa sababu kuna shetani katikati yako. Hamna uchawi. Chombo kimeharibikia. Yaani kuna kamsemo fulani kanasemaga mbuzi amefia kwa muuza supu. Aha, haujaelewa. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Mgeukie jirani yako mwambie lazima atafunwe. Au unamwambia kikuogopa ogopa. Nasema mgeukie jirani yako mwambie kama mbuzi amefia kwa muuza supu lazima atafunwe. Sema amen. Haleluya. Mimi nashangaa vitu vinaenda. Kuna watu wamekaa wanasema hata wao wameokoka na wanasema hatumuoni Mungu. Umuone Mungu vipi? Wapendwa, viko vita Mungu anatupigania hatuvioni kwa macho, kwa sababu vita inapigana kwenye ulimwengu wa roho. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wako kwa bibi zao na babu zao wanaloga, wewe ndio hapa, vitu vyako viharibike, ndoa iharibike, ukose kazi, ukose chochote kile ambacho unakusudia kupata. Lakini ashukuriwe Bwana kwa ajili ya ibada hii. Ninakupa neno hili na liwe lako, ya kwamba hakuna uchawi wala uganga juu ya wewe uliyeketi madhabahuni kwa Bwana jioni ya leo. Yuko Bwana anayeona sirini, anajua kulia kwako, anayejua mateso yako, lazima akutoe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna wadada wengine vile mlikuwaga mwaka jana tofauti na mlivyo mwaka huu. Haleluya. Kuna wengine mpaka wanakaribia kumwacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umbo lao vile walikuwaga mwaka juzi sio lilivyo leo. Leo ninazungumza na binti yuko kanisani, hipsi hipsi, kajazia mdada. Halafu kwa sababu kajazia, walokole wanaanza nao kujiunga tena na watu wa mtaani, wanasema usione hivyo my dear, huyo ni Mchina. Mimi nakukatalia, nakwambia huyo sio Mchina, huyo ni mfinyanzi, amebadilisha chombo cha zamani. Hey, hey, hujaelewa. Chombo cha zamani kilipoharibika, Biblia inasema Bwana atakifanya kuwa chombo kingine. Ulikuwa English figure, unafanyika namba 8. Inawezekana, maana udongo upo, mfinyanzi yupo, gurudumu liko, na Bwana anabadilisha. Walokole waseme amen. Mwingine alikuwaga umbo namba 8, sasa hivi umekuwa kimodo. Wapendwa wanakuangalia, alafu na raia wanakuangalia, wanasema haiwezekani, something must be wrong somewhere. Mimi nakwambia no, wageukie kesho ukawaambia hakuna kilichobadilika.